Should be public to the people of Kenya.
Kwingineko, Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani katika taifa la Saudi Arabia wameeleza visa vya kusikitisha wanavyokumbana navyo kutokea kulawitiwa, kupigwa hadi kunyimwa chakula na hata kunyimwa mishahara yao. Visa hivi pia vimenakiliwa katika ripoti ya Amnesty International iliyotolewa na kuitwa Locked In Left Out, ambayo hasa imeangazia ajira ya lazima, ubaguzi wa rangi na ulanguzi wa watu, ambapo wanawake 72 wamehojiwa. Tobias Chanji anaripoti.
Dada huyu ambaye tumebana jina lake kutokana na aibu aliyopitia, alisafiri katika taifa la Saudia kutafuta ajira ili kukidhi matakwa ya familia yake kama mwanambe.
Mara mi nasikia watu wanaitwa itwa, ndo baadaye nikaja nikaitwa. Mimi kuitwa nikachukuliwa na bosi wangu, alikuwa ni mwanamume, hakukuja mwanamke. Aliponichukua yeye ndo akapewa pasipoti yangu, mimi sikupewa ile passport.
Alianza ajira yake punde tu alipowasili Saudia,
Badala aende msalani kule kwenye mahali watu wanajisaidia, pale pale mahali unafanya kazi zako, yeye anakuja anatoa ule uume wake na anakukoja hapo hapo.
na alipotaka kuacha ajira hii alikumbana na makubwa zaidi, kulawitiwa na mwajiri wake.
Sasa wakawa wanaongea Kiarabu, mimi sikuelewa wanaongea nini. Sasa ule mwingine nikaona amenishika mkono, ule mwingine amenishika mkono huku. Alafu ule baba akaja kwa nyuma akanigonga huku nyuma nikaanguka, na nilikuwa sina nguvu, maanake kula pia ni shida. Kuanguka hivi, nilikuwa nimevaa ile uniform yangu ya kazi, akairarua huku kwa nyuma. Alafu akaanza kunisodoma yule baba wa nyumba. Alipomaliza wale ndugu zake pia.
Na hayuko pekee, zaidi ya wanawake 72 ambao wamehojiwa na shirika la Amnesty International wamethibitisha kupitia mateso.
Because nilivyoingia hapo ndani nilipokonywa simu, nilipokonywa passports. So sina identification yoyote huko, yani niko tu ndani kama vile mfungwa, unafanya tu kazi hivyo.
Wakanisimamisha kazi ghafla and niliamua kuchukua hatua ya kuwashtaki kwa sababu nilikuwa na uhakika hakuna makosa nimefanya. And thanks God, labor office ya kule and migration ilinisaidia kupata haki yangu.
Mtindo wa utawala kwa jina kafala umetajwa kutumika pakubwa katika mateso haya.
Goes in the Gulf that called kafala, that the government there use and overuse to abuse and exploit migrant workers.
One is the Kenyan government still has not ratified the International Convention on the Protection of the Rights of Migrant Workers and their Families.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na tusonge mbele mtazamaji. Familia